Mtazamaji wa Global TV, niko na dada yake na the late Albert Mangwea. Mambo vipi dada?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Tukio la leo la kuwaenzi marehemu ambao wametutangulia na wana mchango mkubwa kwenye tasnia tofauti tofauti, na hasa kwako wewe kaka yako Albert Mangwea, unalizungumziaje?
Tukio hili yani kwanza nimeshukuru kwa sababu yani nimeona wasanii wanakuwa na umoja, kuwakumbuka wenzao waliotangulia. Bila upendo wasingeweza kufanya hichi kitu. Kutokana na upendo wao na umoja wao ndio maana wameweza kufanya hichi kitu, kuwaenzi wale waliofiwa na kuwapa kitu kidogo.
Kwa mtu ambaye pengine afahamu, wewe ni dada yake wangapi wa Albert Mangwea?
Mimi ni dada yake. Kwenye familia tulikuwa 11. Mimi ni mtoto wa 8.
Okay, na wakati Albert Mangwea anafariki ulikuwa na umri gani?
Alipokuwa anakufa Albert nilikuwa na miaka 33. Yeah.
Ulikuwa na miaka 33. Kwamba sasa hivi una miaka zaidi ya hiyo.
Sasa hivi na miaka zaidi ya hiyo.
Mbona unaonekana kama bado kijana dada?
Mimi ni mkubwa.
Maana ni muda sana.
Ni muda. Nimeshavuka 40. Yeah.
Na ni nyimbo gani ya Albert Mangwea ambao mara nyingi waga unaisikiliza sana mpaka sasa hivi na unaipenda sana, na tupe historia kidogo ya hiyo nyimbo?
Yeah, ni wimbo ambao nikiusikiliza na kutokana na tukio lililotokea Ghetto Langu, kwa sababu Albert alianza kutoka kimuziki, yani ilikuwa nampa support sana. Kwa Dar es Salaam tulikuwepo mimi na yeye, wazazi walikuwepo Dodoma bado. Kwa hiyo ulivyokuwa unaanza kuimba huu wimbo, nilikuwa napiga sana Radio Clouds, nachagua wimbo wake, ukawa unashika namba 1, na nilikuwa naona nikawimba vizuri kwa kweli.
Kwa maana hiyo wewe umeishi kabisa na Albert Mangwea.
Ni mdogo wangu ambaye baba mmoja mama mmoja, kwa hiyo namjua, yani tunajua, yani najua yani ameanzia wapi na mpaka anatoka na huo Ghetto Langu, wimbo wake wa kwanza, najua alifight vipi mpaka yani ni wimbo wake ambao ulimtoa yani kuanza kusikika, na aliufanya vizuri Ghetto Langu.
Kwa hiyo maana hiyo Albert Mangwea alikuwa anaishi kwako?
Kuna muda nilikuwa naishi naye
wakati bado anajitafuta.
Wakati anajitafuta.
Na kitu gani ambacho pengine alikuwa anakuambia wakati bado anaendelea kupambana kuhusiana na muziki wake?
Katika wakati anaanza kutoka kimuziki, kuna kipindi kilikuwa kinarushwa ITV ile hawavumi, lakini walikuwa nikaga na mshauri, ukifight wewe kama wewe unaweza usitoke kirahisi. Akanambia wewe mimi ni star wewe, siendi kwa wavumi lakini wamo, mimi natoka dadangu, wewe tulia. Basi na kweli akaja akatoka, nilifurahi. Yeah.
Na siku ya kwanza unasikia Albert Mangwea ametoka kimuziki, yani ametoboa. Mlikuwa mnapiga story gani?
Alikuwa tu ananiambia unaona dada, nilikuwa nakwambia, na ukimwambia fulani anakuzidi, labda ukimtania akwambia wewe mimi ni top bwana, wewe hamna mtu ambaye anaweza kanizidi. Kweli, na kwenye matamasha mengi alikuwa ananichukua kiukweli. Labda akienda Bagamoyo, akienda Zanzibar tunaenda naye, ana perform tunarudi. Da, hivyo tulikuwa tuna yani nampa support kama mdogo wangu. Yes.
Baada ya watu sasa kuanza kujua kama wewe ni dada yake na Albert Mangwea mtaani, walianza kukuchukuliaje?
Wananichukulia kawaida kwa sababu sisi tunaishi kawaida, tunaishi peace. Hata Albert alikuwa anaishi tu kawaida.
Okay. Kuna kitu gani ambacho pengine unatamani utuambie kuhusiana na Albert Mangwea, maisha yake labda?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.